O twakupa,
Twakupa utukufu na heshima.
E twakupa,
Twakupa utukufu na heshima. Wewe waja wastahili sifa.
wastahili, Wastahili,
Wewe waja wastahili sifa.
wastahili, O twakupa,
Twakupa utukufu na heshima.
E twakupa,
Twakupa utukufu na heshima.
O wewe
Waja
wastahili,
wastahili sifa.
Wewe wa ajabu, Bwana wastahili,
Wastahili sifa.
Wewe wa ajabu,
Waja
wastahili, Wewe wa ajabu, wastahili,
wastahili sifa. Waja wastahili sifa.
Wewe wa ajabu,
Waja
Bwana wastahili,
wastahili sifa.
Bwana wa ajabu, wastahili,
Waja wastahili sifa.
Wewe wa ajabu,
Waja
tena wastahili, Wewe wa ajabu,
wastahili sifa. Waja
wastahili Bwana, Wewe wa ajabu, wewe wastahili,
wastahili sifa. Wastahili sifa.
Wewe wa ajabu,
Waja wastahili sifa.
Wewe wa ajabu, tena wastahili,
Wastahili sifa.
Wewe wa ajabu, tena wastahili.
Wastahili sifa.
Tunakuabudu jioni ya leo Bwana, wewe ni wa ajabu katika maisha yetu Baba. Tunasema ni asante kwa sababu ya ukuu wako na wingi wa rehema zako Bwana. Umekuwa mwaminifu katika maisha yetu Baba, umetulinda Bwana, umetuokoa na kila neno lisilofaa Bwana. Wastahili sifa jioni ya leo Bwana. Wewe wa ajabu, wastahili sifa. Wewe wa ajabu, wastahili sifa. Wewe wa ajabu, wastahili sifa. Wewe wa ajabu, wastahili. Imba wewe wastahili, wewe wa ajabu, tena wastahili. Wewe wa ajabu, wastahili. Wewe wa ajabu, wastahili Bwana. Wewe wa ajabu, tena wastahili. Wewe wa ajabu, wastahili Bwana. Popote uliponyosha mikono yako, mshukuru Mungu kwa sababu ya uzima. Mwambie Mungu wa mwanzilishi asante kwa sababu wewe umekuwa mwaminifu katika maisha yetu Bwana. Popote ulipo mpendwa, safari uliyokuwa nayo, maisha uliyokuwa nayo ni neema ya Mungu. Hivyo inakupasa umwambie Mungu wa mwanzilishi asante kwa sababu ya uzima na matendo makuu ambayo ametenda. Bwana, tunakushukuru, tunanyosha mikono yetu juu tukisema wewe ni wa ajabu. Baba, tunanyenyekea mfalme wa amani, maana Bwana unastahili. Baba, pokea sifa na utukufu, maana wewe ni mwema. Baba, wewe ni wa ajabu Bwana, ni wa ajabu katika maisha yetu.
Baba, umekuwa mwaminifu, umetulinda Bwana. Ni wengi ambao wametamani kufika katika mkusanyiko huu, lakini Bwana hawajapata kibali hicho. Lakini Mungu mwenye huruma, Baba, umetusaidia na kutupa hicho kibali Bwana. Hivyo Baba, tunasema asante kwa sababu wewe ni wa ajabu na unastahili Bwana. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Pewe sifa na utukufu Bwana, maana unaweza na unastahili. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa sababu ya neema yako. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa sababu ya ukuu wako. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa sababu ya kimbilio lako Mfalme. Umekuwa mwaminifu Bwana, umetusaidia katika kila jambo. Baba, tunasema asante kwa sababu ya safari za amani, kwa sababu ya ukuu wako, kwa sababu umetulinda, kwa sababu Bwana umekuwa pamoja nasi. Zidi kuinuliwa na kupewa sifa. Tunanyenyekea chini ya miguu yako Baba. Jioni ya leo Baba tunakushukuru. Wacha Bwana ukatupe kibali. Yesu uwe pamoja nasi Bwana. Asante kwa ukuu wako, asante kwa neema yako, asante Bwana kwa ujasiri wako. Baba tunakushukuru ni kwa neema yako na kibali ambacho Bwana umetupa siku ya leo Bwana. Yesu umekuwa mwaminifu. Yesu umekuwa mwaminifu Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa sababu ya neema yako. Baba tunakushukuru kwa uzima. Shukuru Mungu kwa sababu ya uzima ambao amekupa. Asante mfalme wa amani. Baba uzidi kuinuliwa na kupewa sifa na utukufu, maana Bwana unaweza. Tunakushukuru Bwana na kupewa sifa na utukufu, maana Bwana unastahili. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa neno lako Baba. Asante Bwana kwa ulinzi wako. Asante Bwana kwa neema yako. Kenya, Uganda, Tanzania Bwana umekuwa mwaminifu Baba, umetupatanisha Bwana. Zidi kuinuliwa jioni ya leo Bwana. Pewa sifa na utukufu, maana Bwana unastahili. Tunakushukuru Bwana kwa wema wako. Tunasema asante Bwana kwa sababu umekuwa kimbilio letu na msaada wetu katika siku za taabu. Baba umekuwa pamoja nasi. Hivyo Bwana tuna kila sababu ya kukuletea shukurani na neema yako Bwana, maana unatosha. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa ukuu wako Bwana. Tunakushukuru Bwana, maana unaweza. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Pewa sifa na utukufu Bwana, maana unastahili Baba. Asante Yesu. Asante Bwana kwa wema wako. Tunakushukuru mfalme wa amani. Zidi kuinuliwa Baba kwa neema yako na nguvu zako Bwana. Asante Yesu. Amen.
Amani iwe kwenu.
Peace be unto you.
Kuonyesha hiyo ndio silaha.
Showing that is the armor.
Hata umejaa tabu gani,
However you're full of problems,
hata una matatizo gani, lakini amani kwamba Bwana Mungu wa
whatever complications you have, but peace that the Lord God of the founder
Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu wa mwanzilishi, una amani kwamba yeye katika Kristo Bwana wetu
of Abraham, Isaac, and Jacob, God of the founder, you have peace that God in Christ our Lord called me for good things, not evil.
aliniitia mema, si mabaya. Sasa ukiwa na amani hiyo, haya basi una silaha kubwa ya Mungu kufanya kazi pamoja na wewe.
So once you have that peace with you, now you have the greatest weapon for God to work together with you.
Kule kujisikia niko salama, maana Mungu yuko pamoja na Mungu ananipenda.
When you feel yourself, because God is together with you. God loves me.
Ndio maana alimtoa Yesu mwana wa pekee.
That's why he gave Jesus his only begotten Son.
Hata kama sijapata hiki, nina tabu hii, lakini mawazo ya Mungu kwangu ni mema.
Even if I've not attained this, I have this problem with me. But the thoughts of God to me are good.
Amani hiyo Mungu atafanya kazi.
That peace, God will work with it.
Kwa hivyo leo ni Jumatano ya mafundisho.
So today,